Mtazamaji wetu, leo tupo katika ofisi za Endo and Company Advocate. Tunaangazia ni kwa namna gani sheria inavyosema juu ya umiliki wa ardhi. Jina langu ni Aziza Ramadhan, lakini siko peke yangu, niko na mwanasheria hapa, atatuambia, atajitambulisha jina lake na atatuambia sheria inasemaje juu ya umiliki wa ardhi kwa mwanamke.
Kwa majina ninaitwa Eliaicha Aaron Ndowo. Mimi ni wakili katika hii kampuni ya wanasheria ambayo inaitwa Endo and Company Advocate, na pia ni mbia, kwa Kiingereza wanaita partner. Kwa sheria za Tanzania mwanamke anaruhusiwa kumiliki ardhi, lakini kutokana na mila na desturi za makabila mengi hapa nchini kwetu, mwanamke amekuwa hapewi ile haki ya kumiliki ardhi, ila kwa kimila mwanamke kwa kupitia aidha mume wake au mtoto wake wa kiume au kwa kupitia ndugu zake wa kiume anaweza akawa amepewa umiliki wa hiyo ardhi. Na kwa kimila alikuwa mwanamke anaruhusiwa tu kuitumia ile ardhi kwa shughuli za uzalishaji, kwa mfano kilimo, shughuli za ufugaji, lakini ile kumiliki pase anamiliki ardhi ilikuwa ni swala gumu sana ukiangalia mila na desturi. Mfano ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara, na pia ukiangalia sheria ya ardhi mwaka 1999 ilifanyiwa marekebisho mwaka 2012 na 2019. Ukiangalia hizo sheria mbili zimempa haki mwanamke ya kumiliki ardhi. Mfano ukiangalia ibara ya 12 ya katiba inasema binadamu wote ni huru na wana haki sawa. Pia ukiangalia kwenye ibara ya 13 ya katiba pia inasema binadamu wote ni sawa mbele ya sheria na kupewa ulinzi wa kisheria bila ubaguzi. Na pia ukiangalia ibara ya 24 pia ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe pia inasema kila mtu ana haki ya kumiliki mali na ulinzi wa ile mali yake, anayo haki pia. Kwa hiyo ukiangalia hiyo katiba hiyo inaonesha kwamba hata mwanamke pia anayo ile haki ya kuweza kumiliki mali kama mwanaume pia anavyomiliki. Kwenye sheria ya ardhi ya namba 4 ya mwaka 1999 pamoja na ile ya ardhi ya vijiji tunaita ni Land Act na Village Land Act kwa Kiingereza, ukiangalia kile kifungu namba 3(2) cha hizo sheria za ardhi zinasema, zinatoa haki ya kila mwanamke kupata, kumiliki, kutumia na kuuza au kuigawa ardhi sawa na haki ambayo mwanaume ambayo anaipata. Kwa hiyo ukiangalia hiyo sheria inaonesha yani mwanamke anaweza akapata hiyo ardhi, yani kwa minajili kwamba anaweza akainunua, anaweza pia akaimiliki, anaweza akaitumia, anaweza akaiuza, ambayo ni haki sawa kwa kila binadamu. Kwa ukiangalia pia kifungu namba 108 G, kifungu namba 3 kidogo cha sheria ya ardhi pia kinatoa ulinzi wa mwanamke dhidi ya kukodishiwa ardhi. Ukiangalia kwenye kile kifungu kinasema mahakama imwangalie mwanamke kabla ya kutoa ardhi, amri juu ya kukodisha au haki zozote zinazohusisha na mambo ya kukodisha ardhi. Hiyo inaonyesha pia mwanamke analindwa. Kifungu namba 112 pia cha sheria ya ardhi pia kinahitaji pia wajibu wa mwenzi kupata ridhaa kwa mfano ile ardhi mojawapo tuseme mwanamke au mwanamume anataka kuiweka rehani ili apate mkopo, tunasema anataka kuimortgage ile landed property. Hiyo sheria inasema yule mwanaume au mwanamke lazima apate ridhaa kutoka kwa mwanaume, unaona, au kwa mwanamke. Hiyo ni spouse consent. Kwa hiyo pia inamlinda mwanamke kwenye umiliki wa ardhi. Sio hivyo pia, sheria inazidi pia kumlinda mwanamke. Ukiangalia kwenye kifungu namba 161 B 3B kinatoa pia ulinzi wa mwanamke dhidi ya uuzwaji wa ardhi endapo mtu anataka kununua ardhi.
Mwanamke au mwanaume ambaye anamiliki ile ardhi, yule ambaye anayetaka kununua, mnunuzi anatakiwa aende akapate ridhaa ya yule anayeuza, aidha ni mwanaume au ni mwanamke. Sasa kwa upande wa mwanamke hapa pia inaonyesha pia analindwa. Endapo kama mimi nataka ninunue ardhi, lazima nije nipate consent kutoka kwako wewe kwamba okay, hii ardhi nataka ninunue kwa mume wako, kwa hiyo wewe unaridhia. Hii ni especially kwa zile wanasema matrimonial properties, zile mali ambayo ni tuseme ni ardhi ambayo inamilikiwa na mwanaume na mwanamke kwa pamoja kama mali ya familia. Kwa hiyo lazima itoke ile ridhaa. Hiyo nimeongelea zaidi kwa upande wa sheria ya ardhi ya kawaida hii ambayo imepimwa, lakini tukienda zile sheria za vijiji sasa, sheria ya ardhi ya vijiji nayo pia imetoa ulinzi dhidi ya mwanamke kwenye kumiliki ardhi. Imetoa pia usawa wa kuomba haki miliki ya kimila kwenye zile ardhi za vijiji. We mwanamke kama mwanamke pia unaweza ukamiliki kimila ile ardhi. Na pia ile sheria ya vijiji ya ardhi pia imetoa haki ya mwanamke kupata ardhi ya kupata haki ya kupata ile hati miliki ya kimila baada ya yeye kuachika. Kwa hiyo unaona pia hapo mwanamke bado tu anaendelea kulindwa kwenye kupata ile haki ya kupata ardhi. Na pia kuna mambo ya ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya mahakama, kwenye land tribunals, kwenye ward tribunals, kwenye mambo ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi. Pia wanawake wamekuwa considered, na wenyewe pia wako kwenye panel kule, lazima utawakuta wapo wanawake. Kwa hiyo pia na wenyewe wamepewa kipaumbele. Kwa hiyo inaonekana kabisa mwanamke analindwa kwenye masuala ya ardhi. Hiyo yote ukiangalia kwenye vifungu vya namba 20, namba 23, 22 na namba 60 ya hiyo sheria ya ardhi ya vijiji imeonyesha hivyo namna mwanamke anavyoweza kulindwa au anavyopewa haki yake ya kumiliki ardhi.
Tumeweza kuona kweli sheria zipo, umezungumza sheria kadhaa za kuweza kumiliki, kwamba mwanamke akitaka, kama mimi na mume wangu tunashare hicho kiwanja au hiyo nyumba, kwamba akitaka kuuza lazima yule anataka kununua aje kwangu. Sheria zipo. Kwa mtazamo wako, hivi unaona kweli hizi sheria zinazingatiwa?
Kwa experience niliyokuwa nayo, sheria zinazingatiwa, ingawa kwa mara chache kama tulivyosema kuna changamoto mbalimbali kama hizo za mila na desturi, sababu ni kitu ambacho ni cha muda mrefu, kuibadilisha mila na desturi inakuwa ni kitu kigumu, lakini wale watu wakipewa elimu kwamba kuna hizi mila na desturi mbaya tuziache, ili mwanamke na yeye awe considered kwenye hili swala la umiliki, nafikiri watu wataelimika na wanaweza kaziacha hizo mila na desturi ambazo ni mbaya, au kama kuna sheria kandamizi pia zinahitaji marekebisho nazo, ili mwanamke na yeye aweze kupata umiliki. Kama kuna sheria ya ndoa au sheria nyinginezo ambazo zinamfanya mwanamke asiweze kumiliki, basi zifanyiwe marekebisho ili mwanamke aweze kupata ule umiliki wa ardhi bila matatizo yoyote.
Sawa. Na endapo mwanamke anakuwa amedhulumiwa au kukataliwa kuweza kumiliki ardhi, pengine mume wake labda amefariki, ni hatua gani ambazo mwanamke anaweza akazifanya ili aweze kupata ile haki yake sasa ya kisheria kuweza kumiliki ardhi?
Na kwa wakati mwingine mwanamke anaweza akawa amedhulumiwa haki yake, mfano tuseme mume amefariki na hakuacha wosia, na unakuta mke ana watoto na familia kubwa, kwa hiyo ndugu wa marehemu wanakuja wanachukua ile ardhi na nini. Kwa taratibu ambazo naona zinapaswa kufatwa ni kwamba huyu mwanamke asisite kuwaona wanasheria. Wanasheria wako wengi sasa hivi. Kule Law School of Tanzania wanatoa wanasheria wengi, kuna misaada ya kisheria ipo mingi, kuna vikundi vya wanawake wanaohusika na mambo ya sheria. Wote hao wanaweza wakamsaidia yule mwanamke ambapo anaweza akapata ile haki yake, au hata yeye mwenyewe anaweza akaenda mahakamani. Kuna mahakama mbalimbali zinazohusika na masuala ya ardhi. Kwa mfano kuna ward tribunal, kuna land tribunal, unaenda mpaka mahakama kuu, kutoka mahakama kuu kitengo cha ardhi unaenda mpaka court of appeal. Kwa hiyo hizo ndo stage ambazo mtu anatakiwa afate. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda tu mahakamani na kuwahusisha wanasheria hilo swala.
Mimi na wewe tunayo haki ya kuzidi kuelimishana, na pale ambapo unapoona mwenzako anapitia changamoto moja ama nyingine kuhusu masuala ya ardhi, na kuweza kumwambia ili aweze kufuata zile sheria, ili mwisho wa siku mwanamke awe na haki sawa ya kuweza kumiliki ardhi. Kwa kufikia hapo, mtazamaji wetu, hatuna la ziada. Tulikuwa tunaangazia sheria inasemaje juu ya umiliki wa ardhi, na nilikuwa na mwanasheria hapa ameweza kutufafanulia ipasavyo juu ya sheria ya mwanamke na haki zake za kuweza kumiliki ardhi. Kwa niaba ya yote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Aziza Ramadhan.